Wa KBI Online TV. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa KBI Online TV. Kabla tujaendelea na kipindi chetu, niseme asante kwa wewe ambao umeendelea kusubscribe channel yetu ya KBI Online TV. Cha kufanya tu ni kuchukua simu yako ya mkononi, nenda YouTube, andika KBI TV Online, itakuja alama ya kengele, bonyeza pale, utakuwa tayari umesha subscribe. Lakini pia niseme asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram. Na leo tumekutana tena katika kipindi kingine ambacho ni Sauti ya Mtaa hapa hapa KBI Online TV. Kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukujuze tupo na nani, anafanya nini. Usiondoke, utajifunza vingi kutoka kwako. Karibu sana. Mimi naitwa Sawia Kamios, just welcome. Mtazamaji wa KBI TV Online, leo nitakuwa na mgeni. Mambo?
Shwari, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Boniface Andrea.
Geoffrey Boniface Andrea. Unaishi wapi?
Majengo,
Unaishi Majengo? Okay, tukisema Geoffrey Andrea ni nani? We Geoffrey ni nani? Ni mtu gani?
Mimi ni kijana short.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Magu.
Okay. Umesoma mpaka kidato cha ngapi labda?
Sasa hivi bado naendelea na masomo ya A level.
Okay. Form ngapi?
Form 5.
Form 5. Hongera sana. Okay, nipende tu kukuuliza. Geoffrey, unajua Sauti ya Mtaa inaongea na kijana yoyote ambaye ana kitu ambacho anafanya. Wewe kama kijana, na Sauti ya Mtaa ipo kwa ajili ya watu ambao wana vitu ambapo wataonyesha jamii na watu watajifunza kutoka kwao. Geoffrey, unafanya kitu gani?
Kwangu mimi nimekuja na brand yangu ambayo ni brand inayotumika kwenye t-shirt.
Okay. T-shirt. Tungekuwa tungeona kidogo uthibitisho tukajua tukatoa maoni labda t-shirt zako zinafananaje, labda idea ilitoka wapi. Labda umekuja na t-shirt yako?
T-shirt.
Hujaja nayo? Okay, kama hujaja nayo lakini sio mbaya. Idea ya t-shirt yako kwanza imeandikwaje?
Idea ya t-shirt imeandikwa ni God plus me equal to CEO.
God. Okay, kwa nini God plus me CEO?
Ya, sababu iliyonifanya nifanye kitu kama hicho ni katika kupita, ni katika kujifunza vitu vingi na katika kusoma vitabu vingi. Sasa kuna kitu ambacho nilikutana nacho pia hata katika historia, ukifuatilia historia ya Marekani pia ukiangalia fedha yao ina msemo mmoja umeandikwa kwamba "In God we trust." Sawa.
Okay, sawa.
Na ukiangalia hicho kitu kwa upande fulani imewafanya wao waonekane katika mataifa kuwa ni taifa la kwanza pia kiuchumi.
Sawa.
Umeona? Sasa na mimi katika kuja kufikiria kwangu pia nimesoma katika vitabu takatifu hizi Biblia, alafu kuna Qur'ani hizi, kuna kipengele fulani sema sikikumbuki, kinasema kwamba ukionyesha juhudi zako na Mungu, ukiamini katika Mungu na juhudi zako unaweza ukafanikiwa katika mambo yako.
Sawa.
Sasa ndio imekuja ni plani ambayo kwamba ni God plus me equal to CEO. Maana yake Mungu pamoja na mimi ninaweza kuwa kama bosi, kuwa mtu yoyote ambaye ni mkubwa katika jamii.
Okay. Hongera. Mimi nimependa idea ya hiyo God plus me CEO. Kumbe ndo idea yake. Hongera sana. Labda nikuulize swali Geoffrey. Kwa hiyo t-shirt zako unatengenezea wapi? Na wateja wako ni watu wa namna gani?
T-shirt ninapozitengenezea ni Dar es Salaam.
Okay, na wateja wako labda ni watu wa namna gani?
Wateja ni watu wote, lakini kuna watu ambao tunachukua kwa oda, wanahitaji oda pia, lakini pia tunazisambaza
Sawa. Okay. Umeniambia Geoffrey ni mwanafunzi. Malengo yako ni kuwa mtu gani siku za baadaye?
katika masomo au katika
Katika masomo. Kwanza unasoma kombi gani?
nasoma EGM.
EGM. Kwa nini EGM?
Kwa sababu ni kitu ambacho yani ni masomo ambayo ninayasoma kwa kitu ambacho nimekifocus mbele yangu
Okay, unataka kuja kuwa nani siku za baadaye?
kwa jioni.
Kwa nini GM?
Anapenda, naipenda sana.
Unapenda? Okay, tuambie vizuri una manage vipi time yako ya darasani na muda wa kutengeneza brand zako t-shirt?
Kuna watu ambao wapo tunasaidiana nao.
Wanasaidiana.
Yeah, sio mimi peke yangu.
Labda kuna kitu gani ambacho kwenye ulishapata hasara kwenye t-shirt zako ambacho mpaka leo ukikaa ukasema da, katika t-shirt zangu, biashara zangu hiki kitu nilipata hasara?
Hasara bado.
Bado.
Sema t-shirt zilizotoka watu walizipokea vizuri. Kwa sasa hivi sijaona hasara yoyote.
Toka umeanza biashara yako ya t-shirt, ni faida gani ambayo umepata?
Faida ni kubwa nimepata.
Faida ni kubwa.
Yeah.
Unaweza kutueleza labda mbili au tatu?
Faida ya kwanza ni kujitengenezea mimi mwenyewe mimili yangu binafsi, kama vile kukuza jina langu na watu kuniamini pia.
Okay. Sawa. Kwa hiyo watu umekuza jina lako na watu kukuamini pia. Okay, Geoff, tuende katika maswali ya kizushi. Una girlfriend?
Hapana.
Ah, sitaki kuamini. Nishasikia udambwi udambwi bwana. Nauliza, Geoff una girlfriend?
Hapana, hapana.
Mtazamaji wa KBI TV Online, hii ni Sauti ya Mtaa, na leo kama nilivyokujuza hapo mwanzo, nipo na kijana mwanafunzi, lakini pia ni mjasiriamali, ana brand t-shirt zake ambazo ametuambia ni yeye ni CEO mwenyewe. Ametueleza mafanikio yake, changamoto, anasoma, malengo yake ya baadaye, na bado tunaendelea kupiga story. Geoffrey, ukipewa nafasi ya kupata milioni 50 na umeamua uchague mtu mmoja wa kugawana naye, utagawana na mtu gani na kwa sababu gani?
Tagana na mamangu.
Kwa nini mama?
Kwa sababu naamini kwamba mama ndio mwenyewe mzima wa familia.
Okay.
Sasa inaweza kumsaidia katika majukumu ya kuendeleza familia.
Ni kitu gani cha utoto ambacho ulichofanya mpaka leo ukikaa unasema da, aisee hiki kitu siwezi sahau?
I say. Kitu ambacho nilikifanya zamani, nikikumbuka mpaka leo, nakumbuka ilikuwa ni zamani sana. Sasa dada yangu alikuwa akiandaa chakula jioni, kwa chakula cha usiku. Sasa nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Sasa katika kucheza cheza mpira karibu na jiko la jiko. Sasa nikawa nimepiga mpira ile kama ni bahati mbaya, ikaenda ikapiga ile sufuria la chakula.
Chakula kikamwagika.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo unakumbuka?
Nakumbuka
Ulichapwa sana siku hiyo eh? Aisee, pole sana. Kuna jina la utoto la utani ambao ulikuwa unakuita mpaka leo ukikaa unasema da, ile jina lilikuwa linifaa.
jina la utoto. Mimi si jina langu la utoto mpaka leo watu wananiita Jofu Messi.
Wanakuita nani? Kwa nini Messi?
Kutokana na nilivyokuwa nacheza mpira,
Okay, tofauti na brand t-shirt una kipaji gani kingine?
kucheza mpira
Unacheza tena mpira namba ngapi?
forward namba zote ya.
Forward. Kweli?
Yes.
Haya, Geoff, turudi katika maswali ya kawaida tu ya maisha ya kila siku. Ili swali napenda kuwauliza watu wengi ambao nimefanya nao interview, ukipata fursa, kwanza washauri vijana wenzio kuhusu masuala ya ukimwi.
Vijana. Kuhusiana na swala la ukimwi, kwanza ni gonjwa ambalo linaathiri sana na inapunguza nguvu kazi katika jamii.
Okay.
Sasa swala la kuwashauri vijana kuhusiana na swala la ukimwi ni kutumia kinga wanapokuwa katika tendo la ndoa.
Fursa ya kukutana na mkuu wa wilaya wa Magu, wewe kama Geoffrey, kijana mjasiriamali, mwanafunzi, hustling boy, mcheza mpira, una vipaji vingi, utamwambia ni kitu gani?
Kitu ambacho nitakachomwambia ambacho hakipo kabisa hapa
Afanye nini maendeleo wilayani, wapi tunakwama, kipi aongeze?
kwangu mimi nitasimamia kwa vijana.
Okay.
Vijana wapo wengi wana ndoto zao, lakini ndoto zao zinakwama. Sasa mimi cha kumshauri ni kwamba aweze kufungua kitu ambacho kitaweza kuwasaidia vijana, labda House of Talent, yeah.
Okay. Sawa bwana.
Kama vile hivyo labda THT na Magu wakianzisha kama hivyo, ni vijana wengi tunaweza kupata wenye vipaji vikubwa sana.
Hey, just nice idea. Toka nimeanza kufanya interview na watu huko nyuma, leo umenijibu swali vizuri sana. Jifunge, una IQ kubwa. Nikupe tu nafasi ya mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu. Nikupe tu sema neno lolote kwa watu wa kwako wa karibu, kwa familia yako, ndugu yako. Ongea kitu chochote tu ambacho unajisikia, marafiki zako.
Swala la kuambia watu ndugu jamaa wanaonizunguka ni kitu kimoja. Swala ni kuishi kwa upendo tu siku zote.
Sawa. Kuishi kwa upendo. Kabla sijamaliza, Geoff, unapenda music?
Yeah, napenda.
Ni msanii gani unampenda?
Kwa wapi?
Hapa Tanzania mpaka hata nje. Ambaye unapenda kitu.
Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania Ni Diamond Platnumz.
Kwa nini Chief?
Kwa sababu ni mpambanaji, ni mpambanaji.
Hustling boy. Na far away kutoka hapa.
Kwa mbele zaidi, kwa mbele naweza sema ni Chris Brown.
Kwa nini Chris?
Kwa nini Chris Brown? Ni msanii ambaye ana future, anaishi katika future yake.
Sawa. Okay, Jeff, mimi niseme asante kwa time yako. Niseme asante kwa kuitikia wito kuja katika Sauti ya Mtaa. Mtazamaji wa KBI TV Online, tulikuwa na Jofu, mwanafunzi, mjasiriamali, mcheza mpira, ana ndoto zake nyingi, lakini pia ametueleza ana brand t-shirt zake, anasoma lakini pia anafanya biashara. Ametueleza mafanikio, ametueleza malengo yake ya baadaye. Hii ni KBI TV Online, hatubagui. Hata kama ni wewe ni kijana, una ndoto zako, una kitu unafanya mtaani, wanatamani KBI Online TV ichukue fursa, vijana wengi wajifunze kutoka kwako. Tucheck na sisi, tutabonga na wewe, then tutafanya na wewe kipindi. Kama unahitaji nguo za mtumba za kizazi sana, fika Kid Montana Shop ambayo ipo Majengo chini. Kama ukifika tu Majengo chini, ulizia Kid Montana, utapata nguo nzuri za kizazi, viatu vya kutosha, jeans, t-shirt, sandals, nguo zote za mtumba za kizazi sana. Ukitaka kupendeza, fika Kid Montana Shop ambayo inapatikana hapa Majengo sokoni. Much respect kwa my director Bontown Mkwavi. Hii ni Sauti ya Mtaa. Tukutane tena next time. Nikuambie tu kama kijana una mchongo, tucheki KBI Online TV. Bye bye.